Mwakyembe pamoja na Juma Choki, lakini pia wajiandae Shabani Kaoneka ambaye anacheza na Selemani Kidunda, ajiandae pia Ismail Galiatano ambaye anacheza na Saidi Zungu. Tunaomba wajiandae wasogee pale kwenye carpet pale sasa hivi.
Kwa mabondia wa Jeshi la Wananchi sina wasiwasi, najua watakwenda mbio sana. Gari ya tano Kidunda
Haidari Mchanjo Baina Mazola, naomba msogee kwenye carpet sasa hivi. Haidari Mchanjo na Baina Mazola, naomba msogee kwenye carpet.
anakuja moja moja na kocha wake, moja moja kwanza. Panda hapo, usizime kamera yetu hiyo, ngoja kwanza, moja moja moja. Yes, subirini kwanza. Sawa, endelea kwa tutashika katibu mkuu hapo. Sogea pembeni, kamera inazima. Utamshuhudia kweli, utakuja na kwako. Sogea pembeni, utaziona na kwako. Njoo hapa. Ingia hapo. Ingia hapo, utashuhudia. Moja moja kwanza. Utayari? Ngapi?
Huyu ana 61.
Haya, Choki.
Ana 61.9.
Haya bwana, kama 61.9, moja upande huu, moja upande huu. Face off tushamaliza kuhakikisha kwamba pambano lipo. Tuhakikishie Captain Sebuni kwamba pambano hili lipo na wamequalify kwa kuwanyanyua mkono mabondia hawa. Pambano hili lipo, usikose, tiketi zinapatikana hapa hapa ili uweze kuingia katika pambano la kesho. Wanaofuata, katibu mkuu.
Haidari Mchanjo na Baina Mazola
Nilijua Kigoma kitaanza kwa Baina Mazola na Haidari Mchanjo. Haidari Mchanjo jana aliingia mitini, lazima nijibu hapa. Mchanjo lazima nijibu hapa Mchanjo. Naam. Sasa wanapanda hapa. Wewe Mchanjo. Ngoja kwanza kabla hujapanda hapo juu. Jana umekimbia, ulikuwa wapi?
Ah, sema sijakimbia, mimi ni bondia professional au sio bwana? Na ili mashabiki zangu kesho mtakuja kuona kazi. Yaani Baina Mazola na ninyoe rasta zake tunaondoke nazo. Tayari mimi nipo sana, na sema kwamba nimuogopa. Yaani namnyoa, yaani hizo rasta zake namnyoa Baina Mazola. Nanyoa rasta tunaondoka nazo kesho. Kwa mashabiki yani msiona, yaani msiona Jasper, yaani msiona Jasper, yaani Mchanjo nipo, jibu Mchanjo, nakuja upya, niko kivingine. Yaani kinoma noma, Kigoma kiingii kwenye ligi, wala mashabiki haingii kwenye ligi. Tunaingia mkubwetu yani eh. Yaani mimi na Mazola, yaani mwali wangu kesho nakuja na shehe na muoa kabisa.
Karibu sana. Haidari Mchanjo, bondia mwenye kujiamini. Umesikia tambo zake. Kilo zake ngapi?
55.3.
55.3. Haidari Mchanjo, sogea pembeni hapo kwa kulia kwa katibu. Naam, Baina Mazola. Baina Mazola. Baina Mazola. Wawili tu, watu wawili, kocha na bondia. Basi ni kocha na bondia tu ndio wanaokuja hapa. Pasta tufanye shughuli haraka. Baina Mazola. Naam, Baina Mazola anakuja hapa. Katibu ni Baina Mazola na Mchanjo anaingia kwenye uzito gani? 57. Sawa. Na Baina Mazola, changamka haraka. Ndio maana tumesema mabondia mjiandae. Baada ya hao anakuja nani katibu?
Baada ya Baina Mazola ajiandae Ismail Galiatano ambaye anacheza na Saidi Zungu.
Sawa, gari ya tano na Zungu mjiandae kabisa, tusipoteze muda. Kamera. Sawa. Baina Mazola, poteza muda Baina Mazola. Naam, haya. Karibu hapa juu. Karibu hapa. Baina Mazola, Simba. Simba.
Ya, Simba. Simba mwenye njaa, Simba Mazola. Simba mwenye njaa, Simba Mazola. Tanguruma kesho ndani ya Mlimani City. Tunakula hadi mifupa sisi kama vitu namna hii.
Sikia Mchanjo.
Ah, huyo ni wa kuongea, tunaongea kesho tunakwenda. Sitapiga na Simba na
Baina Mazola, Simba.
57.9.
Wafahamu kwamba nimekuwa qualified na watapigana kesho. Nyanyua mikono tuone kwamba wapo. Ila hakikisha wapigani ngumi maana wanatamaniana sana hao. Hapo ya jana tunakosekana ya bas. Bas. Tuwe tukapime afya zetu pale chini baina pamoja na idadi chache upande wa kulia, twende kwenye afya pale na mzazi. Naam, sasa Zungu na Ismail Galiatano, bondia kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania aliyetoka katika ngumi za ridhaa kuingia katika ngumi za kulipwa, lakini akiwa bado ni mwajiri wa Jeshi la Wananchi Tanzania, anapambana na Said Zungu. Karibu sana Zungu, mambo vipi? Hebu geuka huko kwanza watu wakusikie Zungu. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Najua leo mambo ya msosi umepungua kwa ajili ya uzito, lakini unawaambia nini mashabiki ambao hawakukuona leo hii?
Mimi naambia shabiki wangu kama kawaida yangu, wakija uwaga mimi nawakaribisha kama nilivyomkaribisha mgeni rasmi, nitamkaribisha Ismail Galiatano.
Karibu sana hapa Zungu, upime uzito wako. Na uzito ni ngapi?
58.9.
Amepita.
Chezea au wanachezea Spider.
Haya, Ismail Galiatano kaa kulia kwa katibu mkuu, amini Zungu kaa kulia kwa katibu mkuu, kaa upande wa kulia. Ismail Galiatano bondia kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Jeshini wanasema nidhamu ni kitu cha kwanza, na Ismail ameweza kuiwakilisha nchi katika mapambano mbalimbali, mashindano ya jeshi ya dunia, ameweza kuiwakilisha timu ya taifa katika michuano ya Jumuiya ya Madola, na sasa tunataka watu wawili tu hapa, tunataka ondoka kabisa, utaratibu ondoka kabisa hapa, utaratibu usamike. Ismail, wapo ndugu zako kutoka jeshini, wapo wananchi ambao uko nao nyumbani leo hii wanakuona unaingia katika ngumi za kulipwa, unahakikishia kuona ngumi za namna gani na nini ambacho kitakuja katika ngumi hiyo,
Kikubwa watu wana imani sana mimi kwa na mimi sitowaangusha. Nitakisha nitafanya kazi nzuri na nitaliwakilisha jeshi la wananchi vizuri.
Na ruhusa ambazo mmepewa na jeshi. Sasa wewe kuwaeleza wananchi unapata ushirikiano mliopata kucheza ngumi za kulipwa, nini kauli yako kwa wakuu wako?
Kikubwa nashukuru sana kwa sababu fursa kama hii ina manufaa sana kwa upande wetu na kwa upande wa jeshi kwa uzima. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tutaliwakilisha vizuri na watu hatawaangusha.
Asante sana, tunaomba uingie kwenye mzani hapo. Kocha ukiwa umesimama kwa hapa ili tuweze kupata kamera yetu vizuri. Akihakiki hapa kwa kidogo. Sawa hapo?
Ana 59.6. Yuko ndani ya uzito.
Sawa. Ismail Galiatano hapo wako pamoja ili tuhakikishe kwamba pambano hili Zungu anasema yeye anawakaribisha, lakini Captain Semunyo, tuonyeshe pambano lipo. Mmekubali wananchi, pambano lipo. Haya, pambano lipo hilo. Sasa wanaenda kupima afya zao upande wa pili, na huo mzani wetu tukiwa tunaweka vizuri kabisa ili uweze kusoma vile inavyotakiwa. Na pambano linalofuata sasa, Yahya.
Felice Mashauri aje kupima uzito na Hajat Shomari. Felice Mashauri na Hajat Shomari. Felice Mashauri na Hajat Shomari.
Naam, haya mambo yamekuwa mambo moja kwa moja. Felice Mashauri pamoja na Haja Shomari. Mambo yanaenda fast, kina dada hawa wako vizuri kuingia katika mchezo. Na huu ni uzito gani?
Hawa wanachezea lightweight ambayo ni 61.2.
Naam, jana tukusikia vizuri, mpinzani wako alifanya mikwala. Hebu tueleze, nimeona wakina mama wengi wamekuja hapa, lakini wengi huwa wanaziogopa ngumi. Leo hii umekuja, mpinzani wako kajileta, tutarajie nini kesho?
Oya wanangu, mambo vipi? Aisee, nimejipanga vizuri na sijawahi kuwadondosha Tanzania hata siku moja. Nasemaje? Huyu mpinzani wa asubuhi naona madevu kesho namkalisha. Hivyo.
Haya, kumekucha.
Ana 61.1. 61.1.
Naam, kaa upande wa kulia pale kwa katibu mkuu, twende upande wa kulia kwa katibu mkuu. Naam, umesikia hapa mkwala, yani Mno kachana kakuchana live, yani kakuchana live.
Hapo vipi? Yaani usiogope chochote, apige apigavyo yani. Kawaida tu kuongea kama piga wengine sio Shomari.
Haya, wale Kigoma kwanza, kitulizeni Kigoma iko. Kigoma kitulizeni kwanza. Kigoma kitulizeni kwanza, tusikilizane hapo. Ehe, hebu waambie.
Kapiga wengine lakini sio Haji Shomari. Yaani hapa mawe mawe.
Haya, kapiga wengine sio Haji Shomari mawe mawe, aje karibu hapo tupime uzito. Naam. Ngumi zitakuwa bandika bandua. Yaani wewe ukizikosa kesho
61.2 ndani ya uzito.
61.2 ndani ya uzito. Sasa Captain Semunyu, tuhakikishie pambano hili limepita kwa kunyanyua mikono mabondia hawa wanawake ambao wataonyeshana kazi tarehe 14 siku ya kesho, siku ya Ijumaa, ndani ya ukumbi Mlimani City Conference Hall. Nyanyua mikono, limepita hilo. Tunasubiri mawe mawe tu. Naam, wanaofuata.
Ninaomba aje huyo huyo anakuja. Isa na Mpepeche na Khalid Manje.
Haya. Haya. Isa na Mpepeche anaenda kuonyeshana kazi. Mmoja tu, mmoja tu, kocha, kocha. Usije huku, mmoja tu. Utaharibu kamera hii. Aje. Khalid Manje, bondia mkongwe.
Isa na Mpepeche. Kocha wa Isa na Mpepeche.
Haya, Khalid Manje umeletewa Isa na Mpepeche. Anasema kwamba raundi ya kwanza hautavuka. Wananchi wako hapa.
Sitaki kuongea sana kwa sababu siku zishakwisha, tarehe 14 kesho. Insha Allah, naomba Mwenyezi Mungu ajalie tuwe na afya njema wote wawili, mimi na mpinzani wangu. Kazi kazi, kesho sitaki kuongea sana. Kazi kazi, moto utawaka ndani ya ringi. Kazi kazi.
Asante sana Manje, karibu sana hapa. Tunataka kulinga hapa hapa. Manje, karibu kwenye uzito.
Kimataifa Tony Rashid anacheza na Yamikani Mkandawire kutoka Malawi. Wanachezea Super Bantam. Kwa hiyo naomba Tony Rashid aje na Yamikani Mkandawire wajiandae wasogee hapa.
Tony Rashid. Kigoma kitulizeni watu wasikie. Kigoma. Oya oya wana. Kigoma kitulie kidogo watu wasikie. Oya. Wakati huo Kidunda na Kaoneka wajiandae. Baada ya Tony Rashid, Kidunda na Kaoneka wanakuja hapa. Naam. Tony Rashid, Fasta mabondia mtakikwa kama modo. Twende tufanye vitu chapchapu hapa, tuondoke. Na watazamaji wa Azam TV, moja kwa moja kutoka Tony Rashid, karibu hapa kama uko tayari Tony Rashid. Haya. Bondia mmoja yuko uwanja wa ndege anakuja, yuko karibu. Haya, naomba niwatambulishe. Naomba niwatambulishe nahodha wa timu ya taifa wa muda wote, bondia ambaye ameshiriki michuano ya Olympic, bondia ambaye ameshiriki michuano ya Jumuiya ya Madola, bondia ambaye ameshiriki michuano ya ubingwa wa dunia akiwa na rekodi nzuri kabisa nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, akiwa anawakilisha jeshi la wananchi Tanzania, na sasa akiwa ruksa ya kupambana au kuingia katika ngumi za kulipwa, Seleman Kidunda akiongozana na kocha wake Mzonge Hassan ambaye yeye pia alipigana katika Olympic. Kidunda, watu wamekusubiri muda mrefu, watu wametaka mwitikio wako. Leo hii unaonyeshana kazi, kesho utaonyeshana kazi na bondia Kaoneka. Nini wakitarajie, nini wakitegemee wa Tanzania ambao wamekuwa wakikuona katika mapambano ya kimataifa?
Mimi nimetoka upande wa kwanza nimewapa burudani, sasa hivi nimeingia tena upande wa pili, burudani bado inaendelea. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki wangu waje waangalie burudani.
Wanasema Kaoneka kazi yake kuwakaribisha mabondia na huwa akiwakaribisha raundi ya kwanza tu chali.
Mimi kwanza toka niingie katika professional story yangu inajulikana. Kwa hiyo mimi nawaambia tu, mimi sio mwongeaji sana, ila sema mtu wa vitendo. Kwa hiyo karibuni muangalie tu.
Seleman Kidunda huyo, karibu sana katibu. Seleman Kidunda anapanda kwenye ulingo, kwenye mzani samani.
76.3, point tatu exactly.
Haya, 76.3. Sasa wakina Kiduku Dula Mbabe kazi ninayo. Naomba uende kulia kwangu huko. Sasa wakina Dula Mbabe. Mkongwe kaoneka. Coach Nzongo unaweza kaenda upande huku. Kaoneka, mambo vipi?
Bwana poa. Kwanza naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, niko sehemu hii, lakini pia msisahau mimi ndio bondia mwenye historia katika boxing. Na kesho na waidini naonyesha historia nyingine. Msitoke na matokeo nyumbani. Njooni ukumbini muangalie kazi. Nimejiandaa vizuri, nipo vizuri. Asanteni sana.
Haya, kaoneka huyo, karibu kwenye mzani hapa ili tuweze kuhakiki uzito. Pambano lingine ili katibu.
76.9.
Rudia tena.
76.9.
79.6. Captain Semunyu
Na 9.9.
79.9. Sasa tunaomba hapa wawili captain, katibu kama amesema pambano lipo sawa na linakwenda, basi wainue mikono ili tuhakiki kwamba wamequalify kwa ajili ya pambano hilo. Naam, captain kama wamequalify wanyanyue hao. Haya. 76.9 na 76.5 mule mule. Naam, pambano limequalify, naomba kocha mpeleke huku Kaoneka. Uende ukapime pale afya yako. Na sasa
Juma Habibu. Juma Habibu.
haya, Juma Habibu na Abdul Juma. Juma Habibu na Abdul Juma wako wapi? Tony Rashid na Yamikani Mkandawire. Mkandawire, how are you?
Fine, how are you?
You're now in Tanzania. You're having a fight against Tony Rashid. You know him very well. So, what do your message to your fellow Malawians about your bout tomorrow?
Let me wish sure the Malawian that this title is going back to Malawi. This is the fight. But I have to get this title back to Malawi. That's all.
Haya, are you sure about that?
I'm sure because everything is possible when we work hard.
Any Swahili word for the fans?
The fans, guys, I love you, but tomorrow just wait for my brother that he will bring the title to me.
Asante sana. Can you go up there? Haya, anasema atamkalisha Tony. Katibu.
Ana 55.4, 55.4, yuko ndani ya uzito, in weight.
Haya, mcheza kwa utunzwa mtoto wa nyumbani ambaye hashindwi. Tony Rashid yuko hapa. Tony, Malawi ashatamba kwamba wewe mkanda anaondoka nao anaenda nyumbani. Yaani kwamba kwako anapitia.
Inabidi afanye kazi kubwa sana na ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama mkanda nilienda kuchukua South, sidhani kama atauchukua hapa yeye. Nafikiri kazi yangu anaielewa, kazi kazi, mwendelezo ule ule, atoki mapema tu yani.
Naam, Tony Rashid akizungumza kwake sasa naye anakwenda katika mzani.
56.1, uko in weight.
Haya, naomba tuandae. Kigoma naomba kitulie ili watu wasikie. Naomba tutulie. Mcheza kwao utunzwa. Tuko hapa kwa ajili ya mapambano yote, lakini aliyetuleta hapa ni bondia Hassan Mwakinyo ambaye ni bondia aliyetokea rekodi nzuri akichukua ubingwa nje ya nchi yetu. Na kabla sijamkaribisha Mwakinyo, katibu, naomba kwanza tuthibitishe alafu mkaribishe mkongwe.
Tangazwa mkanda ni wa WBF, uzito ni welterweight na ni intercontinental. Kwa hiyo ni WBF Intercontinental Super Welterweight. Pambano ni la kimataifa na ni kati ya Hassan Mwakinyo kutoka Tanzania, the icon of boxing currently, lakini pia anacheza na Tshibangu Kayembe kutoka DRC Congo. Pambano itakuwa la raundi 12 na technical advisor wa WBF kwa siku ya leo tunapopima uzito ni Emmanuel Harris Mlundwa, tuko naye hapa ndo atakaye thibitisha na kuhakikisha zoezi la kupima uzito kwa upande wa WBF na Hassan Mwakinyo pamoja na Tshibangu Kayembe.
Safi. Tumekuja hapa tumesema ni kwenye ngumi. Emmanuel Mlundwa ni mtu wa ngumi, tukumbuke rekodi zake katika Olympic, lakini ile jitihada ambazo amezifanya na kuwaweka katika chati mabondia mbalimbali. Watu wa ngumi hawapendi kuongea sana, kwa hiyo tusikilize kwa makini isije baadaye tukaanza kubishana. Emmanuel Mlundwa, kwanza karibu sana, lakini pambano hili ni la ubingwa gani na pambano hili litakuwa na uangalizi upi?
Ili pambano la ubingwa wa Intercontinental kufuatana na sheria za World Boxing Federation au WBF inaweza kuwa raundi 10 au raundi 12. Lakini hawa wote ili waqualify kupigana hili pambano wanatakiwa wasizidi kilo 69.85, 69.85, hawatakiwi kuzidi hiyo. Akiwa chini ni sawa sawa, na kama kuna mmoja atazidi uzito 69.85, nitampa masaa 2 akapunguze uzito. Kama ikitokea bahati mbaya wote wakashindwa kufikisha uzito, nitaendelea kupigana pambano kama ubingwa wa watu waliozidi uzito. Lakini iwapo mmoja atafikisha uzito mwingine hatafikisha, ambaye atakuwa amefikisha uzito ndio atakayekuwa anawania ubingwa. Kwa hiyo kwa sababu hili ni pambano la ubingwa wazi, wote wana nafasi sawa. Kimsingi wasizidi 69.85 kilograms.
Asante sana, bila shaka mmeweza kuelewa na pia waandishi wa habari mmeelewa nini ambacho kipo katika hii. Kwa hiyo mimi sipendi kuchelewesha muda, Mlundwa. Naweza nikawaita? Naam.
Huyo ndio Gavana Mkongwe Shibangu Kayembe.
Haya, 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 haya. Tshibangu Kayembe. And now, can you get prepared so that you can come up here? Manager, please. For the weight. Only two people. Hey, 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 hey. Tshibangu. Ndenge nini?
Kitoko.
Malamoka. Okay, now, right now, we have to leave.
Ça va. Je m'appelle Emmanuel. Ça va? Je suis le WBF supervisor. C'est-à-dire il faut avoir le kilogramme de 69.85. Oui. Continue.
Nasibo, nasibo. Now, haya uzito Emmanuel Mlundwa amewambia ambao watapimwa inatakiwa 69.85. Sasa tunaangalia hapa akihakiki na katibu akiwepo Emmanuel Mlundwa. Sasa tunaenda kuangalia uzito.
You can try this one. Oui. Il faut faire courir.
Okay, ngoja tukae hapa Emmanuel Mlundwa aelezee.
The 70. Even here, say 70. Even here, 70. Here, 70. Yeah. Even here, 70, the same thing. Yeah. Voilà. Il faut avoir 69.85. C'est-à-dire que je vais te donner 2 heures pour faire courir et l'entraînement.
Okay, now. Haya tunakaa hapa. Uzaifa anasema anaupima tena, anaongea tena, naomba tuongee. Naomba tuongee tena, ongee kwa
Nasema kwamba amezidi kama pointi 8 namna. Kwa hiyo nampa muda wa masaa 2 akafanye mazoezi, apunguze uzito, arudi kupima tena. Na kama nilivyosema kwamba ili liwe pambano la ubingwa lazima mmoja afikishe. Ikishindikana yeye atapigana kama ubingwa, lakini akishinda hawi bingwa. Na mgoja na mtu wa pili aje apime.
Wanaenda kukata uzito ili waweze kufikia uzito. Udhaifa, manager Udhaifa. Sasa naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane sasa. Nikisema Hassan mnajibu nini? Nikisema Hassan mnajibu nini? Naomba picha hapo ni Hassan Mwakinyo na kocha wake tu. Watakaopita hapa ni wawili tu. Naomba mpite kati yenu. Watakaopita ni wawili tu hapo basi. Hassan pamoja na kocha wake. Kama ambavyo nidhamu imeonyeshwa na Chibangu, yeye na kocha yake tu. Kwa hiyo ni watu wawili. Naomba izingatiwe hiyo, na naomba ukumbushe tena Emmanuel Mlundwa uzito huu ni vipi na iwapo atafikia itakuwaje.
Hapa anatakiwa apime chini ya kilo 69.85. Asipofikisha naye nampa saa 2 awe arudi amefikisha uzito. Kama wote hawatafikisha uzito, bado zitapigwa kama pambano la ubingwa ambao umezidi uzito.
Haya, Hassan Mwakinyo akiingia katika ulingo tayari, tuone amejifua vipi na yuko tayari namna gani ili kuweza kufikisha uzito. Hassan, tafadhali. Naam. Mwakinyo, naomba hapo mbele basi sogea, tuliomba ndio maana watu wawili tu wa sehemu moja. Naomba tusizidi, abakie Udhaifa hapa na Hassan ili kamera yetu ifanye kazi. Naomba Hassan tuanze hapo juu. Naam, Emmanuel Mlundwa ni ngapi?
Sasa hata amekubali 68.8.
Okay, manager. Manager, do you agree?
Yeah,
Okay, so you come back later. Sawa, Hassan Mwakinyo yuko katika, naomba tafadhali kaka, unaharibu shot hapo za kamera. Hassan Mwakinyo, umati huu umekuja kwa ajili yako hapa na umeweza kufika katika uzito unaotakiwa Hassan.
Sehemu ya sponsor wa pambano hili ambapo mabondia wa Tanzania tunakosa haki sana, kwa sababu tukienda Ulaya tunaona bora kuuza mapambano wakati mwingine, kwa sababu hata tukishinda mikanda mikubwa tukija home hatuthaminiki, lakini kupata sponsor kama hivi inatuonyesha baadaye boxing yetu ya Tanzania wapi inaelekea. Nashukuru sana kwa support yenu, nashukuru sana Azam. Leo sitakuwa na mengi ya kuongea, tukutane kesho wakati wa karamu. Asanteni sana.
Asante Hassan Mwakinyo.
Asante sana wanahabari, asanteni sana watu wote kwa kuacha shughuli zenu kufika hapa. Sina mengi ya kusema, tukutane kesho wakati wa karamu.
Safi, Hassan Mwakinyo sio mwongeaji sana, lakini makonde kwake ndio huwa yanaongea. Sasa mkanda ambao utagombaniwa, ngoja tukae kwa utaratibu hapa. Udhaifa karibu hapa juu. Sasa twende, tumekaa vizuri hapa. Naam, sasa huu ndio mkanda ambao utagombaniwa na naomba tusiharibu taratibu. Nyinyi mlioko mbele naomba muondoke hapo, mnawazuia wenzenu, nafasi iliyoko ni pale. Askari, naomba utoe watu wote walioko mbele hapo, wote walioko hapa mbele, ili hao wasihangaishe wa nyuma, picha yao iende sawa sawa. Mnazuia kamera kule, naomba msogee uende pale. Naomba tufate kile ambacho kinatakiwa kifanyike, tuheshimu haki za matangazo, tufate sheria ambazo zipo, walioko nyumbani waone na walioko nyuma usiwazuie. Sasa naomba tumsikie Emmanuel Mlundwa akiannounce hili pambano kwa kile ambacho kipo hapa. Emmanuel Mlundwa,
Kufuatana na ukweli kwamba Mwakinyo tayari kishafikisha uzito, inamaanisha ni pambano la ubingwa. Hili ni pambano la ubingwa. Kama mwenzake akishindwa kufikisha uzito, inamaanisha Mwakinyo peke yake ndio anapigania ubingwa. J'avais dit que parce que un des boxeurs a le poids que je veux.
hebu tuinue mabondia hawa wanagombania. Captain Semunyu, sawa, kimeshaeleweka, tunyanyue mkanda. Akisha Kata uzito wake atakuja kugombania. Huu ndio mkanda ambao unatuleta kwa siku ya kesho tarehe 14 ndani ya ukumbi huu Mlimani City Conference Hall. Hassan Mwakinyo, maneno mengi hamna. Kayembe Shibangu, Beberiko na
Tiketi zipo hapa hapa. Tiketi zinapatikana, zimebakia na shilingi 20,000 tu. Mwenye kuhitaji tiketi aende pale kwenye gari ya Noah, tiketi zipo kwa ajili ya mpambano wa kesho.
Naam, lakini pia tuongee pia hapa na baadhi ya watu. Kuna watu ambao wanafanya jitihada katika ngumi wakipromote, lakini kama nilizungumza
Za kimataifa na zina uwezo wa kuwapatia vijana fedha na wakaifanya moja ya ajira ambazo zitawatoa katika lindi la umaskini.
na kwa mapromota sasa, nini ambacho nakiona, kwa sababu Bandika Bandua Azam imetoa platform karibia ya mapambano manne makubwa kila mwaka. Mapromota wanatakiwa kufanya nini? Sasa niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu, lakini tukutane kesho ndani ya channel ya Azam Sports 2 kuangalia yale yanayojiri katika ngumi. Mimi ni Patrick Njemera, kwa niaba ya wote tulioko hapa na watakia utazamaji mwema.
Na kila wakati vivyo inatokea ikashindikana, na ndio maana tuna option kwamba inawezekana mtu akashindwa kupunguza uzito, maana kuna limit ambayo mtu anaweza kupunguza, lakini kwa kawaida kilo moja mtu anaweza kupunguza.
Zimeshakwisha, zimebakia tiketi za shilingi 20,000. Nunua sasa ili uweze kuja kuangalia pigano hili la ngumi, masumbwi, mawe hapa ndani ya viwanja vya Mlimani.
Saa 2 ni nyingi sana kwa kilo hizo, na mimi natafikisha.
Shibangu, ununua Shibangu Kayembe na ndio uliopima da.
Sasa wadau watahakikisha nini, watathibitishaje kama tayari zimeshapungua hizo kilo?
Shibangu Kayembe yuko wapi? Pressure, pressure, ndio uliopima pressure.
Wadau nimehakikisha pambano lipo kwa sababu mmoja kishafikisha uzito.
Na ina maana kesho kabla ya pambano watapima tena uzito kwa sababu ya
Banda, lete Shibangu Kayembe anahitajika kwa daktari hapa kwa ajili ya kumwangalia. Kaka Kabongo,
Hapana, hapa hapana,
kujithibitishia watu.
tokea Shibangu Kayembe.
watu hawana. Mimi kama supervisor nimethibitisha pambano lipo, mwingine hana haja, kwa sababu mimi ndio msimamizi wa pambano.
Jamani, tiketi bado zipo za shilingi 20,000, 50,000, 100,000.
Ingekuwa kila mtu anasimamiza ingekuwa hivyo.
Kama unazihitaji hapa hapa kabla hujaondoka, usije ukakuja kuhangaika tu hapa wakati wanapima uzito, kesho ukakosa uondo, ukakosa mawe, ukakosa burudani kwa mara ya kwanza kabisa ngumi tunazianza Dar es Salaam, nazungumzia City Center, Mlimani City.
Mimi ninachotakiwa ni kuhakikisha kwamba yuko within limit ambayo naruhusiwa kwa pambano. Yaani hata angezidi maximum kilo 1.8 ningeruhusu pambano. Angekuwa na kilo 72 ningekataa, kwa sababu angekuwa ameingia weight nyingine. Lakini kwa sababu yuko within ambao anaruhusiwa kupigana, zitapigwa tu.
Kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya masumbwi
Pambano lipo.
Kwa hiyo rasmi sasa pambano litakuwa ni raundi ngapi?
Tanzania, Captain Semunyu ametuletea ngunda ndani ya Mlimani
Raundi 12 ubingwa Intercontinental wa WBF uzito wa super welterweight.
Tunategemea pambano hiyo itaanza majira ya saa ngapi?
City kwa mara ya kwanza kabisa. Kaka Kabongo, tunamuomba Shibangu Kayembe.
Hilo mimi siwezi kujibu kwa sababu mimi si promoter.
Wewe si ndio mtu ambaye unajua ratiba?
Hapana, ratiba inatolewa na promoter. Kwa hiyo promoter ndio anapanga kufuatana na wadhamini wake, na nafikiri mimi hilo swala mimi nitakuwa sitaweza kulijibu.
Tanzania, Dar es Salaam, sema mawe. Kesho hiyo hapa. Kesho hiyo, kesho kazi kazi.
Naga kazi mbovu, mkongo kazi yako ni mbovu. Yaani hatuna kupaka.
Mwakinyo, siku ya kesho pambano ni siku rasmi ya pambano.
Toa kwanza, sio wadhamini watatuchafua.
Maandalizi ya mwisho kuelekea katika pambano ile ikiwa imesalia siku moja.
Mimi leo sina cha kuongea sana, waandishi mtanisamehe, mtanuia radhi, lakini nashukuru tu kwa mwitiko mkubwa wa Watanzania na wana michezo walokuja kuonyesha support yao katika hiki tunachokifanya na watu mmoja mmoja ambao wamejitokeza. Mimi naomba kesho watu waje waone nini tutafanya, kwa sababu jana nimeongea na maneno hayajengi. Leo ni siku ya mwisho, kesho kwa kazi. So nimejiandaa vizuri kufanya kazi, naomba ndugu zangu waje.
Tumeona mpinzani wako uzito kidogo umezidi, na pengine asipofikisha kilo husika, pengine ni wewe peke yako utakuwa unapambania ubingwa huu. Hii unahisi inaweza ikawa ni faida kwako?
Ni faida kwangu ya, kwa sababu yeye amezidi weight na sheria inasema bondia akiwa amezidi itakuwa amecheza raundi 12 zisizo za ubingwa, na mwenzake akiwa yuko kwenye weight anakuwa anacheza raundi 12 za ubingwa. Kwa hiyo maana yeye akishinda hawezi kupata title. Lakini mimi nikishinda title lazima nichukue kwa sababu tayari mimi niko kwenye weight. Kwa hiyo ni yeye kufanya kazi na bondia haiwezekani uwe una tatizo la weight. Kwa nini? Yeah.
Sawa sawa.
Unaenda kupigana naye, ameshinda matamasha mengi sana. Na wewe umesha kushinda pambano moja la nje ya nchi, vipi? Hauogopi au hautuna uoga na chochote?
Hata mimi nimeshinda mapambano mengi ukifuatilia rekodi yangu. Sema pambano nililoshinda nje ya nchi kubwa ndio lililokufanya.
Tutegemee. Ili waelekeza
Umeona? Kwa hiyo mimi naomba Watanzania wajitokeze kwa wingi, wasitishike na rekodi na ni vitu vya kawaida tu. Lakini leo pia sina muda ya kuongea sana kwa sababu ya kitu ambacho kitatokea kesho, lakini tunashukuru kwa support yenu waandishi wa habari na tunaamini itawafikia watu. Tunataka watu waje kesho waone.
Cha mwisho Mwakinyo, pambano lako la mwisho dhidi ya Mfilipino ilionekana kwamba haukupigana sana kwa uwezo mkubwa sana.
Asante sana.
Labda unawahakikishia vipi Watanzania wategemee uwezo wa aina gani katika mapambano yako?
Waje kesho. Waje kesho, hiyo itatosha ku.
Asanteni jamani, tunaomba nafasi kidogo akapumzike, kwa sababu mwenzenu
Jamani, mwacheni jamani akapumzike.
Hili ni pambano langu la ubingwa, naliita hivyo.
amefunga.